Mwezi wa saba ni moja kati ya miezi ambayo imepata neema ya kuzaliwa watu wengi kidogo, especially mastaa. Asilimia kubwa wamezaliwa kwenye mwezi wa saba, kwenye mwezi wa nne. Yaani kuna miezi ikifika lazima tu utaanza kuona shamra shamra the best day, ikiwemo mwezi wa nne, mwezi wa saba, mwezi wa tisa, mwezi wa 10. Ni miezi ambayo wala haipoagi poagi, na mastaa wanakuwa wanasherehekea birthday zao si zaidi ya mastaa wawili, watatu mpaka watano. Sasa katika mwezi huu wa saba, tayari leo tarehe 7 ya mwezi wa saba tumeanza kushuhudia yake Tanasha pamoja na Mama Dangote. Hakika wapo wengi pia ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo, pengine hata wewe ambaye unanisikiliza mahali hapa. Hivyo tu nikutakie heri ya siku ya kuzaliwa ama heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa. Lakini kwa upande wake binti Paula naye ni mwezi ambao huu anatimiza miaka kadhaa, anatoka kwenye teenagers anaingia kwenye 2020, anaingia miaka 20, na maanisha kwamba anatimiza rasmi miaka 20 binti Paula. Wengi sana walikuwa wanasema mbona huyu mtoto kila siku mnasema na miaka 17, mara 18, mara 19, 20 atafikisha lini? Ni rasmi sasa, Paula anaenda kutimiza miaka 20, napo ni tarehe 15 ya mwezi wa saba. Zimebaki siku 8 tu kuifikia hiyo siku ambayo hatuelewi mwaka huu ataisherehekea kivipi vipi, pati yake ataifanyaje, kwa sababu tunakumbuka mwaka jana binti Paula sherehe yake ilipendezeshwa kweli kweli na mpenzi wake Rayvanny, ilikuwa ni bonge moja la pati. Mwaka huu kila mmoja anajiuliza, je, ni nani ambaye atamwezesha Paula kuweza kufanya pati moja kabambe kweli kweli? Sambamba na hilo, kitu ambacho nimeona ni vema ni kufikishie mahali hapa ili na wewe uweze kujua ni kuhusiana na maandalizi kuelekea siku ya birthday yake Paula. Can you imagine, birthday ni tarehe 15, lakini leo tarehe 7 binti tayari ameshaanza kufanya manjonjo manjonjo kuelekea siku yake. Hakika siku hiyo ameipania, lakini si jambo dogo. Kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 20 ni umri ambao kwa kweli unatakiwa ucelebrate. Lakini ukimtazama Paula namna ambavyo mambo yake anayoyafanya ya ukubwa, lakini muonekano wake unaweza ukagoma kabisa kuamini kwamba yuko na miaka 20. Wengine wanafikiria pengine tayari ana miaka 25 huko 24, 23. Kwa mfano kanisimamisha mimi na Paula hapo, namna ambavyo hata mwili wake ulivyo, unaweza ukasema kwamba Paula ni dada yangu while mimi ndio mkubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa hawaviamini, na ukizingatia pia mastaa wengi wamekuwa wakiforge umri ama wakifeki umri, lakini kwa Paula hatuna mashaka kabisa, kwa sababu ni binti ambaye amekuwa tunamuona anasoma, tunamuona, kwa bila shaka huu umri wake ni sahihi kabisa. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake ameshaanza kuposti, yani tayari kuna ma pre photo, wanaita nini, pre photoshoot, pre birthday photoshoot, kitu kama hiko. Yes, katika kuelekea tarehe 15. Sasa kama pre tu amepiga hivi, amependeza kweli kweli, location nzuri, mapozi kama yote. Je, siku yenyewe ya birthday atatutokea na picha gani? Sababu hapa ni siku 8 katika kuelekea siku hiyo, lakini tayari ameshaanza kutupostia hizi picha. Na hizi picha sio kwamba tutapostiwa hizo hizo ama ndo zitakazokuwa hizo hizo ni za siku yenyewe ya birthday, hapana. Hapo anajipanga upya katika kuipendezesha siku yake ya miaka 20. Kwa kupitia kwenye Instagram page yake mpiga picha wake Bernard Datilio pamoja na yeye mwenyewe Paula ameweza kushare hii picha ambayo iliandikwa 9 days to my birthday, turning 20 with big girls. 15 July, save the date. Akamtagi pale photographer wake na akamtagi stylish wake na hair na hivyo. Kwa hiyo ameandika hapo, aliposti usiku wa jana, kwa maana kwamba ilikuwa na siku 9 kuelekea kwenye birthday yake, ambapo ametuambia to save the date ambayo itakuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 7. Ameweza kushare picha mbalimbali kupitia kwenye Instagram page yake. Kwanza aliweza kushare hii ambayo imeandikwa July chapter 7 of 12, yani kwamba Julai ni ukurasa wa 7 katika kurasa 12, kwa maana kwamba tayari ni mwezi wa 7 kati ya miezi 12. Kwa hapo ni miezi kama 5 imebaki ili tuweze kumaliza mwaka. Kwa kwake yeye ni furaha kweli kweli. Hakuna mtu anayechukia siku yake ya kuzaliwa kwa kweli. Wapo wanaoichukia hii siku, endapo ukikutana na mambo fulani hivi lazima ujutie, kwa nini niliumbwa, Kwa nini nilizaliwa? Kwa nini imetokea hivi? Kutokana na changamoto ambazo haziepukiki. Lakini siku zote huwa tunaambiwa mshukuru hata muumba wako kwa kukuumba wewe, ama kukuweka hapa duniani, kwa sababu ana kusudi lake maalum kabisa. Na hakika yote unayopitia, kila binadamu ana mtihani wake. Kwa hiyo ambacho unakipitia wewe, jua kwamba ndio chako, ndio saizi yako ambayo Mwenyezi Mungu ameona utaweza kutoboa. Kwa Paula, licha ya kwamba yote yaliyomtokea, lakini bado anafurahia kuwepo yeye duniani na anafurahia vile vile kutimiza hiyo miaka 20. Kupitia kwenye Insta story yake pia ameweza kushare picha mbalimbali. Kuna hii nyingine akasema, keep calm, it is almost my birthday. Yes, akaandika pale hashtag ya tarehe 15 Julai na kumtagi huyo all time photographer wake Bernard Tilio. Bernard Tilio. Kwa hiyo iko hivyo jamani, na hata kwa Snapchat ni picha zake tu ndizo zilizozagaa. Hakika ameweza kuifurahia siku yake. Lakini pia nikukumbushe ni mwezi ambao hata Kajala ameweza kuzaliwa pia. Yeye ni kwenye tarehe 22 ama 23 hivi. Naye pia Kajala, mama wa Paula, watu wengi sana wako na shauku ya kutaka kujua je, Harmonize atamfanyia kitu gani katika kuelekea kwenye birthday yake ama katika birthday yake ya mwaka huu. Nafahamu mwaka jana Harmonize alitamani amfanyie kitu kwenye birthday yake. Waliachana kabla ya birthday yake mwezi wa 7 mwaka jana haijafika. Na siku ambayo alimsurprise ile gari kule gym, yes, alimsurprise gari, alimpaga zawadi ya gari fulani hivi ambayo mpaka sasa hivi hatujui iko wapi, kwa sababu walivyoachana hatujui kama ilirudishwa ama ni vipi. Akamwambia kwamba pokea hiki kidogo, ila kwenye birthday yako nitafanya makubwa zaidi. Maskini hata kwenye birthday haikufika, jini mkatakamba akayaharibu mahusiano yao, kikatokea cha kutokea. Kwa hiyo hakika yale yote ambayo aliyatamani kuyafanya mwaka jana katika birthday ya Kajala, Harmonize anaweza akayafanya mwaka huu. Na vipi kuhusiana na Paula? Mwaka jana sherehe yake ilipambwa ama ilipendezeshwa na Rayvanny. Kipindi kile walikuwa kwenye huba moto moto, binti alipendeza na tukaona mahaba kama yote kwa huyu Paula pamoja na Rayvanny. Sasa mwaka huu itakuwaje wakati ni design fulani hivi kama hawako pamoja? Pengine siku hiyo ndio tutaweza kupata ukweli kama Rayvanny yupo kweli pamoja na Paula au la, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule ambaye ataiacha siku ya mpenzi wake ipite tu hivi hivi bila kusema neno. Hata kama mlikausha siku zote hizo, hakika hii siku ili watu waweze kufurahi, basi hebu fanya kitu juu ya mtu wako. Kumposti mara moja kwa mwaka sio mbaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi sana tunatazamia ama tunaona kabisa kwamba Rayvanny anaweza akafanya kitu. Lakini Paula vile vile hashindwi kufanya peke yake, kwa sababu tunamuona sasa hivi ni mtu ambaye ana hela, ana duka lile pale ambalo analimiliki la nguo. Lakini kwa upande mwingine Paula ni brand ambassador. Kwa hiyo ni mtu ambaye pesa zipo. Tunamuona sasa hivi, sio kwamba anamtegemea Rayvanny kihivyo, japokuwa hatuelewi kama bado yupo ama hayupo, lakini hiyo siku ikifika ndio tutafahamu zaidi, na kila mmoja yuko bana makini kabisa katika kutazama siku hiyo ni kitu gani ambacho kitafanyika. Kama tu kabla ya kufikia hiyo tarehe mambo ndo kama haya jamani, ma pre birthday photoshoot, je, siku hiyo itakuwaje? Na Paula binti huyu hawezaki kabisa madogo, hafanyagi kabisa madogo. Ngoja tuone itakavyokuwa, pengine hata Harmonize anaweza akamfanyia surprise binti yake, mtoto wake huyu, hatuwezi kujua. Utashare comment yako hapo kuniambia wewe nawe huwa unaiwazia sana birthday yako. Kuna wengine birthday zao jamani wanakuambia ipite tu, kikubwa uzima. Kuna wengine hawalali mwaka mzima wanawaza hivi birthday yangu mwezi wa 8 nafanyaje? Kwa anaanza kumeki hapo kuanzia January, anaiwazia birthday ya mwezi wa 8, wa 10, wa 9, wa 7, wa 6 ama wangapi. Kuna wengine yani wameumbwa hivyo, hawezi kuacha hizi siku zao zipite. Na ni kweli ukiwa na kitu cha kufanya basi fanya, kwa sababu ni siku moja muhimu sana kupitia mama yako uliweza kuzaliwa wewe. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.